Unapotaka kuingia katika mahusiano, jambo la kwanza katika akili yako liwe upendo. Jambo la pili na pengine litakalo kufanya kuendelea kuwa na mtu huyo ni kuhakikisha mtu huyo ana plani ya maisha, plani ambayo ina mwanga mbele, plani ambayo hata wewe ukiitazama unaona kabisa hapa kuna future ya maisha. Epuka sana kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hana plani yoyote ya maisha, tena mkimbie kama ukoma, maana yeye ndani yake, akili yake, anachokifikiria ni mapenzi na kujifurahisha katika mwili wako. Kuwa makini sana. Kwa leo naomba niishie hapa. Naomba ungana na mimi katika video ijayo ambapo nitakufundisha mambo mengi zaidi hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya Man Leonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza, na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.